Gesi wa samadi. CCM oye! Hilo limewatesa wengi na hadi leo tunateseka. Leo watu wa Ruvuma tusione kana kwamba hii milima haitaisha. Itaisha kwa sababu inatumika kila wakati, na ukiukata mti tunapanda mti mwingine. Hatupandi mti mwingine. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais makini kabisa wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge wakaona waheshimiwa wenye viti wa mashina, lakini muungane na Watanzania wengine popote mahali walipo, mletewe hii nishati safi ili kusudi sasa ikarahisishe. Yaani ukiondoa tu ile usumbufu wa kukata mti, hata upishi ukai dakika 5, ukiripoti ta mambo yamefanya nini? Yamejibu. Ehe. Raha si raha jamani. Serikali ya CCM raha si raha. Kwa hiyo wametuletea leo hapa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge kwa ahadi yake aliyoahidi ameleta. Na mtamsikia mtaalamu atakuelekezeni namna ya kutumia. Mimi huko sipo. Mimi niko kwingine kabisa, mnajua mambo yetu yale. Mimi niko kwingine kwenye oye oye. Mheshimiwa mbunge wakati anaagana na nyinyi akasema, nendeni ndugu zangu, na baada ya muda mtapokea tena mambo mengine. Alisema hakusema? Alisema. Hayawi hayawi yamekuwa. Nani kama Jenista Mhagama? Hakuna. CCM oye. Aliwaahidi. Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama mbunge wetu amedhamiria kwa dhati kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kwamba sasa watu tupike kwenye nishati safi, tuondoke kwenye zile nishati za zamani za ukatakata miti ovyo. Yako madhara mengi kupitia kupikia nini, kupikia hizi kuni. Mimi kule nilikotoka Tanzania, sasa mtajiulizaga wenyewe, watu wamepika sana kwa kutumia hizi kuni. Mwisho wakaenda mbali zaidi, kuni kwa maana ya miti ikaisha, si wanapikia kila siku. Wakaenda wakaanza kupika kwa vinyesi vya ng'ombe, badala ile samadi wapeleka shamba, wanaifanya kuipikia nini? Chakula. Hicho chakula tumekula, na mwisho wa siku ile samadi ina moshi mkali sana, na kila wakati lazima uiname kupuliza. Mwisho wa siku macho yakawa mekundu. Huko Tanzania nilikotoka mimi, watu wakawa wanapigwa wanakatwa na mapanga, nyinyi mnajua, wakisingiziwa kwamba ni watu gani, lakini sio wachawi, ni kwa sababu ya kuinamia na hiyo. Niwaombe ndugu zangu muendelee kuiunga mkono kampuni hii ya Oryx kama ambavyo mmeona Mheshimiwa mbunge ametafuta kampuni nzuri na inafanya vizuri kwa kweli. Sasa leo tusione tu hii, wewe umepata, lakini je, jirani yako analo? Utakuta hana. Ukawe balozi pia wa kumhamasisha na kumfanya sasa atamani kununua mtungi wa gesi. Sasa kununua mtungi wa gesi ni jambo jingine, lakini je, ni gesi ya kampuni gani? Mnaelewa eh? Sasa kumbe mnatakiwa mkawashawishi watu, mkawahamasisha watu wanunue mitungi ya gesi gani? Oryx. Hebu semeni tena nini? Oryx. Oryx oye. Basi niwaalike sasa, karibuni sana kwenye jambo hili. Ni jambo la dakika chache, turudi nyumbani leo. Kina mama mna sifa. Kule nyumbani mtapongezwa. Na kina baba mtashangaa kwa sababu kama umefika pale umevua na shati umeweka mezani, unasubiri video wanakaa mpaka saa nzima. Leo utashangaa. Dakika 5 tu, baba karibu. Maji ya kunawa ya moto na chakula cha moto. Dr. Samia oye! Jenista Mhagama oye!
Inafanyaje? Wakati wa kuchuja na hii inapatikana. Inapatikana hii, inapatikana diesel, inapatikana petroli na mafuta ya taa. Umenielewa eh? Sasa je, Kwa nini ile gesi ya Mtwara tusiweke kwenye mitungi? Unajiuliza hilo swali? Kwa nini gesi ya Mtwara tusiweke kwenye mitungi? Gesi ya Mtwara ni gesi asili. Gesi asili ni gesi kali kweli kweli. Sawa? Sio rahisi kuweka kwenye nini?
Kwenye mtungi.
Kwenye mitungi. Haiwezi kuvumilia kukaa kwenye nini? Kwenye mtungi. Kwa hiyo ile mheshimiwa akasema hapa, mipango ya serikali ni kwamba wataitoa ile gesi itasambaa nchi nzima, na ile inaingia kama umeme au kama maji. Yaani bomba linaingia mpaka nyumbani kwako, linaingia kwenye jiko. Kwa unapotumia maana yake kama luku ya nini? Ya umeme au bili ya nini?
Ya maji.
Ya maji. Sasa kutokana na nchi yetu tunaenda taratibu taratibu. Wakati tunasubiri mipango ya serikali, wakati unaendelea kufanya mipango, lakini pia unatumia Olex. Sawa? Unatumia nini? Olex. Sasa nini faida ya kutumia Olex au nini faida ya kutumia gesi? Mheshimiwa amesema hapa baadhi ya faida ambazo zinatokana kutumia nishati safi. Sawa? Faida ya kwanza, inatunza afya. Gesi inatunza nini? Inatunza afya. Ule moshi unaotoka kwenye mkaa na kuni unatoa hewa ya nini? Carbon dioxide, ambayo inaingia kwenye mifumo ya nini? Ya upumuaji. Kwa mfano, watu wa Njombe huwa wanalala na majiko ya mkaa wapi? Ndani.
Ndani.
Ukilala na jiko la mkaa ndani, asubuhi unaweza usiamke, maana ile ya mkaa unapowasha jiko la mkaa hata kuni inatoa kaboni nini? Ile gesi, maana inaenda kusimamisha moyo. Kwa hiyo mtu unakufa nini? Usingizini. Sawa? Na hata sawa, kwa wakati mafuta yanachimbwa, alafu kwenye uchujaji, wakati wanachuja mafuta inapatikana gesi, inapatikana dizeli, inapatikana petroli na mafuta ya taa. Sasa hiyo gesi ndio inasafirishwa kama inavyokuja mafuta kwenye mitungi, inaingia Tanzania. Hii gesi inatoka nje. Nitawapa tofauti ya hii na ile ya Mtwara. Maanake wengi wanadhani kwamba ile ya Mtwara ndio hii hapa. Hii gesi sio ya Mtwara. Hii gesi inatoka nje ya Tanzania kama nini? Kama mafuta. Unaelewa eh? Nitawapa maelezo kuhusu utofauti wake. Sasa utofauti wake ni nini? Gesi ya Mtwara ni gesi asili.